Karibu kuzifuatilia habari za asubuhi ya leo na tuangazie huko mashariki mwa Kongo. Hii ni Kibenge TV na mimi ni Abdul Juma. Mashariki mwa Kongo, takriban magari 30 yaliyokuwa yamezuiliwa na waasi wa M23 huko Kichanga kwa siku 30 iliachiwa alasiri Jumapili na kuruhusu bidhaa za chakula zinazoharibika na zisizoharibika na wengine kuanza tena safari yao kuelekea Goma. Awali kikosi cha M23 na RDF kilikuwa kimezuia magari hayo kutokana na mapigano ambayo yalikuwa yakiendelea huko mashariki mwa Kongo na kuahidi kufungua barabara baada ya kukamatwa kwa Sake. Tukiendelea kusalia huko huko mashariki mwa Kongo ambako kumeibuka vita ya kiuchumi Kivu Kaskazini. Kwa kufahamu uzito wa hali hiyo, moja ya makundi yenye silaha yanayofanya kazi huko Rubaya inajaribu kuhakikishia watu kuhusu uporaji wa madini ya Kongo. Kwa bahati mbaya, uporaji wa madini kutoka Kongo ni mtandao mkubwa wa umafia wa kitaifa na kimataifa. Ujumbe wa Wazalendo umesema, sisi muungano wa Wazalendo, wapiganaji wa upinzani wa Kongo Pareco, tunapenda kuwafahamisha wafanyabiashara na wafanyabiashara wadogo kuhusu uvumi wa usafirishaji haramu wa madini unaopita katika eneo linalokaliwa na adui RDF na M23, hasa Mushaki. Tumechukua hatua kuwakamata wahalifu na yeyote atakayekamatwa ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Taarifa kwa vyombo vya habari imeeleza. Tukiangazia katika mkutano uliofanyika huko Addis Ababa, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameelezea nia yake ya kujenga kuta kama ishara ya ulinzi madhubuti iwapo nchi nyingine zitaendelea kuvuruga utulivu na amani ya Wakongo, hasa katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ambako hali inazidi kuzorota siku baada ya siku. Kauli hizi zilitolewa wakati wa ushiriki wake katika mkutano wa Umoja wa Afrika huko Addis Ababa. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa nyinginezo.